Uteseke. Mungu amekuleta hapa duniani na amekuacha uishi hapa duniani kwa sababu lipo kusudi aliloliachilia ndani yako ili liendelee kufanya kazi hapa duniani, na ndio maana amekuweka kuwa hai mpaka hii leo. Hakuna sababu ya kukufanya wewe uishi, lakini sababu ambayo Mungu aendelee kukuacha uishi kwa sababu ya kusudi lake. Jiulize mlizaliwa wangapi? Jiulize mlikuwa wangapi? Jiulize uliokuwa nao. Wengine walishaondoka katika nchi hii, hawapo tena katika ulimwengu wa damu na nyama, walishakufa. Lakini wewe ugonjwa ule ule ulioumwa pamoja na wao, wewe ukapona. Mateso yale yale uliyoteseka pamoja nao, wewe ukatoka huko mzima. Ajali ile ile uliopata pamoja nao, wewe ulitoka huko mzima. Ulitoka huko mzima, ulipona ule ugonjwa, ni kwa sababu Mungu analo kusudi ndani yako. Bado na ile kusudi bado halijafanya kazi. Mungu akikuangalia anaona kusudi langu bado linatakiwa liendelee kupenya, na ndio maana amekuacha uendelee kuishi. Wewe ni una kusudi la Mungu ndani yako, hauko hapa duniani bure. Lipo kusudi zaidi ya kuolewa, lipo kusudi zaidi ya unavyofikiria, lipo kusudi Mungu ameliweka ndani yako. Haleluya, haleluya. Hakuna Mungu aliyemuumba mwanadamu hapa duniani asiweke kusudi lake ndani yake. Mwingine kusudi lake ni mchungaji, mwingine kusudi lake ni mwinjilisti, mwingine kusudi lake ni mwalimu, mwingine kusudi lake ni mwana maombi, mwingine kusudi lake ni uzazi alionao. Mungu wakati anamuumba aliweka tumbo la mwanamke akakiweka na kiuno cha mwanaume. Kama huyu mwanamke na huyu mwanaume wakishakutana wakioana, kuna mtoto atazaliwa ndani ya hiki kiuno na ndani ya hili tumbo, watatoka watoto mashujaa, watatoka watoto wenye makusudi makubwa. Mwingine kusudi lake ni tumbo. Umepewa tumbo, tumbo lako likizaa linazaa mainjinia, tumbo lako likizaa linazaa maprofeti, tumbo lako likizaa linazaa wachungaji. Ndio kusudi alilokuleta nalo hapa Mungu duniani. Mwingine kusudi lake ni mfanya biashara. Leo tunataka turudi kwenye makusudi yetu. Mchana wa leo nataka kila mtu arudi kwenye kusudi ambalo Mungu alimpangia, ambalo Mungu aliweka tangia hajawa tumboni kwa mamake. Lipo kusudi ambalo Mungu aliliweka kabla hata hujawa tumboni kwa mamako. Lipo kusudi. Leo tunarudi kwenye makusudi yetu. Kila mtu, kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, lipo kusudi ndani yake. Kila mwanadamu amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Kama unaweza kuandika, unaweza ukaandika. Kila mwanadamu amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kwa kwanza hivi, kila kilichopo duniani kipo kwa sababu au kwa kusudi la Mungu. Kila mwanadamu amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongelea kuhusu makusudi, shetani mwenyewe anajua na taharuki. Shetani anajua vipi tena? Tunasema hivi leo mchana leo tunavuruga vuruga kuzimu, tunavuruga vuruga mapepo, tunavuruga vuruga kila lolote ambalo limekamata makusudi yetu. Ni lazima turejee kwenye makusudi yetu. Lazima mchana wa leo na baba yetu yupo, tutarudi kwenye makusudi yetu. Shetani ametutupa mbali na makusudi yetu. Shetani ametutupa mbali na vile Mungu alivyotufanya hapa duniani. Hatujaja hapa duniani ili tuteseke. Hatujaja hapa duniani ili tuwe na dhiki.
Hatujaja hapa duniani ili tufedheheke. Hatujaja hapa duniani ili tuwe na huzuni. Tumekuja hapa duniani kwa kusudi moja tu. Ipo kusudi la Mungu wewe kuumbwa. Hilo kusudi leo litadhihirika kwa jina la Yesu. Kusudi lako leo litadhihirika kwa jina la Yesu.